Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana, mpendwa mtu wa Mungu. Karibu katika dakika moja ya neno la uzima, na tutaangalia kitabu kile cha Mwanzo mlango ule wa 7 mstari wa 3 hadi wa 4. Nalo neno lasema, tena katika ndege wa angani saba saba, mume na mke, ili kuhifadhi hai mbegu juu ya uso wa nchi yote. Kwa maana baada ya siku 7 nitainyesha dunia mvua, siku 40 mchana na usiku, na kila kilicho hai kilichofanyika juu ya uso wa nchi nitakifutilia mbali. Bwana Yesu asifiwe, mpendwa mtu wa Mungu. Ni kipindi ambacho Mungu alikuwa anampa maelekezo Nuhu wakati pale ambako wanadamu walikuwa wametenda maovu na Mungu akataka kuipiga nchi kwa gharika. Anamwelekeza Nuhu kwamba atengeneze safina, na kwenye ile safina anasema ahakikishe anaingia na viumbe wakiwa katika pea, yani wakiwa kama ni mke na mume, mke na mume, na anamwambia hao tunawahifadhi kwa ajili ya mbegu. Kitu gani nataka ukione hapa? Si kila kitu kinachopita katika mikono yako kinatakiwa kiliwe, vingine ni mbegu. Paulo anasema ya kwamba na yeye ampaye mbegu mwenye kupanda atazidisha mbegu zenu na mazao ya haki yenu. Anasema atawapa mkate uwe chakula. Ninachotaka uone ni nini? Kila kinachopita kwenye mikono yako jifunze kumuuliza Mungu, hii ni mbegu au ni chakula? Kwa sababu hata wakati wa Nuhu kama aliweza kuweka wanyama na watu kuwa mbegu, si zaidi ya vitu vingine vinavyopita mikononi mwetu kama fedha. Mungu akubariki, akupe hekima ya kuweza kutunza mbegu katika kila siku ya maisha yako.